Ukiota unaumwa na nyoka mguu, manake nini? Mguu ni alama nini? Ni alama ya hatua za kimaisha. Mguu ni alama ya hatua za kimaisha. Kwa juu ya adui anainua mashambulizi juu ya hatua zako. Kwa utapambana, utapush. Adui anatia laana, adui anatia sumu kwa ajili ya kuua hatua zako. You might be doing a business, lakini biashara inaenda kwa ugumu. Unapambana zaidi ya mwanzo. Lazima uwe wa rohoni. Don't ignore things. Adui anapong'ata mguu wako, uwe na uhakika mguu manake ni hatua. Adui anapambana na maendeleo ya kwako. Utafanya kazi hautaona matokeo ambayo unaipata hiyo mshahara. Wengine watanunua magari, wakinunua litapata ajali. Kama ni biashara ulikuwa unafanya biashara, shangaa biashara inaporomoka taratibu taratibu, hauoni kitu inafanya. Why? Adui anaingiza sumu, roho ya uharibifu kwenye hatua zako. It might be a ministry. Adui anaingiza uharibifu kwenye huduma yako, ustawi. Kama ni mahusiano atayaua, kama ni biashara ataiua, kwa sababu kazi ya adui ni kuua. Tunashinda ndani ya kushinda. Bwana anapoachilia maarifa kama haya, lengo lake ni kwa ajili ya kuleta wokovu. Maarifa anapokuja umekuja wokovu. Maarifa anapokuja umekuja ushindi. I want to assure you. Namba mbili, ukiota nyoka na kung'ata eneo la kiuno, manake adui kiuno kwa mwanaume ni eneo la uzazi. Mwanzo 15:4. Nalo neno la Bwana likamujia likinena, huyu hatarithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayerithi, atakayekurithi. Atakayetoka kwenye viuno. Wanaume uzao upo kwenye viuno. Kwa atakayetoka kwenye viuno, anasema atakayetoka kwenye viuno vyako ndiye atakayekurithi. Kwa ukiona adui anashambulia kiuno, manake adui anapambana na uzao wako. Aidha uwe tasa au watoto wako wakizaliwa wasiwe na hatima. Hiyo na hakika anachopambana nacho adui, hapambani na maisha yako wewe, no, anapambana na maisha ya uzao wako. Watoto kibiblia wanakaa kwenye viuno. Nikupe mfano mwingine hapa. Samueli wa pili 7:12. Kwa adui aking'ata kiuno chako, jue anapambana na uzao wako. He is dealing with your generation. Nawe siku zako zitakapotimia utalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wake. Anasema nitainua mzao wako nyuma yako atakayetoka viunoni mwako. Kwa viuno ni sehemu ya uzao mwanaume. Lazima ujue kama ni mwanaume nyoka anang'ata sehemu ya kiuno, ujue hapa issue ni uzao. So you have to ombea uzao, komboa uzao, tenga uzao na mashambulizi ya adui shetani. Ibrania 7:5. Basi angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahim baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara. Na katika wana wa Lawi nao wale wapatao kuhani wana amri ya kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao, yaani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahim. So you can see that. Wametoka katika viuno vya nani? Vya Ibrahim. Hao watu wa Lawi walikuwa wakati Ibrahimu anatoa fungu la 10, walikuwa kwenye viuno vya Ibrahimu. Walipotoa fungu la 10 Ibrahimu, Lawi alitoa. Kumbuka Ibrahimu ametoa fungu la 10 kwa Melkisedeki. Isaka hajazaliwa, Yakobo hajazaliwa, Lawi hajazaliwa, lakini walikuwa kwenye viuno vya baba yao. Mambo haya ni mambo ya kiagano. Ndio maana kuna nyingi zitafuatia hata vizazi vya tatu na vya nne baada yako. Why? Agano, damu. Kwa Abraham ametoa sadaka ya fungu la 10, lakini Biblia inatuambia hata Lawi ambaye alikuwa hajazaliwa alikuwa kwenye viuno vya Ibrahimu. Inawezekana adui anapong'ata kiuno, shetani nyoka anafuatilia uzao wa kwanza, uzao wa pili, uzao wa tatu, hata uzao wa nne baada yako adui anafuatilia. So lazima ujue namna ya kuomba na kutakasa uzao na kutenga uzao wako na mashambulizi ya adui shetani. You have to be very sensitive. Kwa mwanamke, ukiota adui au nyoka anakung'ata tumbo chini ya kitovu, maana yake nini? Adui anapambana na uzao wako, tumbo linabeba. Kwa ukiona adui anang'ata kitovu au tumbo la uzazi, uwe na uhakika anatafuta hapo ni uzazi. Kwa habari ya mwanamke, una vita kwa habari ya uzazi, utakamata mimba itatoka au hautakamata mimba zetu, lakini hawatakuwa na destiny, hawatakuwa na future. So kisha una hiyo, lazima ujipange sawa sawa. You have to know what to do. My God give you wisdom and understanding. Namba tatu, ukiona nyoka anang'ata kidole cha shanda, maana yake nini? Mungu anakuambia mahusiano yako yapo kwenye vita au mashambulizi. Ni mashambulizi dhidi ya mahusiano yako. Kwa ni mama umeolewa, unashangaa kidole cha pete nyoka na king'ata, maana yake anakuambia vita yako ipo kwenye ndoa, au kuna vita inakuja kwa habari ya ndoa yako. So be alert. Inawezekana hujaoa au hujaolewa, halafu unashangaa nyoka anang'ata kidole cha pete, maana anakuambia mahusiano yako ulionayo yana vita. So strive, pambana, push, omba. Na mahusiano yenye hatima, uwe na uhakika adui atafuatilia ya haribu. Ili Mungu atakusaidia, mahusiano yatakaa kama yana hatima ya kimungu. Na kuhakikishia kila mahusiano yenye hatima ya kimungu, adui anaweza kacheki ndoa akisema piga, kifunga ndoa, watakuwa ni watumishi wa Mungu, watakuwa na impact kwenye ufalme wa Mungu, na itakuwa sio jambo la kawaida. Kwa hiyo na uhakika adui atafuatilia.
Hatima yako, atafuatilia ya mahusiano ya vunje, atajaza mapepo, hasira, chuki, hautaelewa tu what's happening. Why? Adui ameshachungulia hatima. Namba 4, ukiota adui anang'ata kisigino chako. Kisigino. Ukiota adui anang'ata kisigino, maana yake nini? Adui anadili na maendeleo yako au hatua zako pia. Joshua 1:3, umiliki. Joshua 1:3. Ujue adui anadili na your possession, umiliki wako. Joshua 1:3. Kisigino chako kinang'atwa. Ujue kitu adui anatafuta, anatafuta umiliki. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyowapia. Anaposema nimewapa, maana yake it is your possession. Kwa ukiona adui anakuja kushambulia nyayo, ujue maana yake adui, Mungu anakuambia kuna vita kwa habari ya umiliki. Vitu vyako ambavyo unamiliki ujue vina vita. Kwa lazima uombee vitu ambavyo unavyo. Possession. Inaweza kuwa ni ardhi, inaweza kuwa ni gari yako ombea, kiwanja chako ombea, shamba lako ombea. Mwanzo 49:11. Ukiota umebebwa na mnyama alafu yule mnyama anang'atwa na nyoka. Umebebwa na mnyama, this is Genesis 49 ule mstari wa 17. Atafunga punda. Mwanzo 49:17. Huko juu ya mnyama labda ni ngamia au ni punda au nani, alafu nashangaa na kung'ata. Baadhi ya maeneo wanatumia sana ngamia, wanatumia pia na farasi. Alafu nashangaa mnyama aliyebeba anang'atwa na nyoka. Dani atakuwa nyoka barabarani, bafe katika njia, aumaye visigino vya farasi, hata pandaye ataanguka chali. Naipenda Biblia. Hivi ni kitu gani Biblia haijazungumza jamani? Kitu gani Biblia haijazungumza? What a thing the Bible does not talk. Rudisha mstari nikuoneshe kitu kimoja cha ajabu sana. Mwanzo 49:17. Kitu gani Biblia haijazungumza? Dani atakuwa nyoka. Dani alikuwa ni mtoto wa nani? Wa Yakobo. Dani, nyoka barabarani, bafe katika njia, aumaye visigino vya farasi. Farasi tunajua kazi yake ni kubeba watu na mizigo. Anabeba farasi, lakini kisigino cha farasi anauma kisigino cha farasi, hata apandaye ataanguka chali. Naona anayeuma ni farasi, lakini anayeathirika ni aliyepanda kwenye ile farasi, ataanguka. Unapoona umepanda mnyama afu adui anamng'ata kisigino yule mnyama, maana yake kuna mashambulizi yanakuja kuangusha. Ni maanguko. Mungu anakuambia kuna maanguko yako mbele. Adui analeta mashambulizi ya kusababisha maanguko. Kwa lazima ujue namna kudili na haya maanguko. Umepanda ni punda, ni farasi, ni chochote, alafu unashangaa anang'atwa na nyoka. Ujue adui anatafuta maanguko. Niwekee mstari wa Kiingereza, English version. Manda la bashakata. Yaani hamna kitu Biblia haijasema. Wewe tu usisome Biblia, lakini Biblia imesema kwa adui anataka kuangusha, kurudisha nyuma katika safari yako, akupunguzie mwendo, akutoe kwenye reli. Lakini pia inaweza kumaanisha kuna watu waliokubeba, anamaanisha destiny helpers, ombea wasaidizi wa hatima. Kuna watu umefika hapo, lakini kuna watu wamekubeba kwenye maisha. Wengine wanakusomesha, wengine ni wasaidizi kwa habari ya huduma, lakini by enemies wamekubeba. Nimefundisha makundi ya destiny helpers. Wengine wanakutengenezea njia upite, makundi kama 10 na ngapi ya destiny helpers nimekufundisha. Go search ili somo nimefundisha kwenye YouTube, destiny helpers. Ujue hapa adui anayepambana naye anapambana na mtu anaitwa destiny helpers kusudi akuangushe. Farasi anayekusaidia kurahisisha mwendo, anakusaidia kuwaisha, afu adui anamuattack, anamng'ata kisigino kusudi uanguke. And the leader shall fall backward. The battle is not about you. The battle is direct about your destiny helpers. Watu waliokubeba kwenye mabega yao, watu wanaokusaidia. Wengine nikwambia ni watengeneza njia kama kina Yohana Mbatizaji ambao wanakuja kutengeneza njia nyikani. Wewe ukija unapita tu kwenye barabara imetengenezwa, unapita usumbuke. Kuna watu wamelipa gharama kutengeneza njia. Hawa watu waombee sana. Pray for them. Wengine wanatutambulisha destiny helper. Kwa ujue adui anataka kuangusha, adui anataka kurudisha nyuma. Na ni pili, adui anainua vita juu ya wasaidizi wa hatima, destiny helpers, kukurudisha nyuma. Ni Mungu anakuambia kuna maanguko, au ujue Mungu anaharibu mioyo ya watu ambao ni wasaidizi wa hatima, wasikusaidie chochote. So pray for your destiny helpers. Mtu alikuwa anakusaidia, alikuwa amekuahidi chochote, nitakupa mtaji, nitafungulia biashara, baada hapo anaquit, haonekani kabisa. Unamlaumu mtu, don't blame, don't complain, pray. Namba 6, ukiona nyoka anakuuma lakini anatokea kwenye kiti. Ufunuo 13:2 ni kuonesha, na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Sina nafasi ya kutaka kuzungumza kwa habari ya viti, na especially viti vya enzi. Kiti kinawakilisha nafasi yenye mamlaka. Kwa hiyo na uhakika ukiona nyoka anakuja kung'ata, anatokea kwenye kiti ulichokikalia au unachokikalia, ujue na vita kwenye nafasi ulionayo. Kuna vita kwenye nafasi yako. Kwa ishu, ombea nafasi. Kama ni kiongozi, ombea nafasi yako ya uongozi. Kama ni mtumishi, ombea nafasi yako ya utumishi ulionayo. Kama ni mwajiriwa, ombea nafasi yako ya ajira. Pray for that.